Pacistv, ta vie renouvelée en Jésus-Christ.
Ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa televisheni ya Kanisa la Katoliki, hamjambo. Ninafurahi tena kurudi mbele zenu ili niweze kuwasimulia na kuendelea kujifunza Biblia Takatifu katika lugha hii yetu ya Kiswahili. Kama mlivyozoea, tulianza kujifunza Biblia Takatifu, kitabu cha Mungu, kitabu kinachotusaidia ili tuweze kujua matakwa ya Mwenyezi Mungu. Mimi mnayekuwa pamoja ni Baba Janvier Nshimirimana anayefanyia kazi yake ya kitume kwenye parokia ya Malkia wa Amani Regina Pacis Remera, jimbo kuu la Kigali. Sasa hivi ninakuja ili tuweze kusonga mbele. Tunaweza kusonga mbele kwenye kipindi kilichopita, masomo yetu tuliteremshia nanga tukiwa tuliangalia dhambi ya asili, dhambi ya asili na maisha ya watu baada ya dhambi ya asili. Sasa leo basi tutaangalia mtumishi wa Mungu anayeitwa Noa. Noa alikuwa mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu aliyemuongokea na kumtumikia kabisa, kwa sababu yeye alifuata matakwa ya Mwenyezi Mungu. Noa aliishi nchini huko Mesopotamia akimuongokea Mwenyezi Mungu, akifanya Mungu alivyokuwa anamwambia. Sasa Noa huyu tutamwangalia siku ya leo, tunampata kwenye sura ya Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5 hadi mstari wa 9 na mstari wa 17. Sasa mistari hii inatufundisha kwamba Mungu anachukizwa na dhambi. Dhambi. Tuliona dhambi ya asili namna gani ilizuka. Sasa Mungu anachukizwa na dhambi ya asili na dhambi yoyote. Hivyo anataka kuondoa maovu duniani ili nchi impendeze kama alivyokusudia alipoiumba. Aliumba dunia, aliumba nchi ili watu wanaoishi hapa duniani waweze kumuongokea na kufuata msururu ule ule Mungu aliotaka. Lakini mwanadamu kwa sababu ya udhaifu wake alidhoofika na kuangukia kwenye dhambi ile tangia dhambi ya asili. Sasa hivi Mungu ana mtu wake, mtu Noa. Noa alikuwa mtu kabisa, naweza nikasema mtu mtakatifu, eh? Yeye wakati wengi walikuwa wanatangatanga kwa mambo yasiyokuwa mema, lakini Noa huyu alifanya kazi nzuri, alikuwa mfano mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa ajili hiyo, zamani za Noa alileta maji yafunike dunia na kuzamisha waovu. Mungu akiona kwamba ubaya ulizidi duniani, Mungu alileta maji ili aweze kuifunika dunia yote na kuzamisha waovu. Tuvikumbuke vizuri kwamba ni Noa yeye na familia yake iliyoponea chupuchupu. Iliponea wapi? Tutaviangalia siku ya leo. Lakini alisalimisha waadilifu katika safina kubwa ya kutosha, ha? Halafu akafunga Noa agano thabiti. Sasa Mungu aliambia Noa, jiandae kwa sababu siku chache kidogo dunia itapata adhabu. Sasa Noa akamsikiliza Mwenyezi Mungu. Mungu akamwambia ili jenga safina kubwa, uijenge. Ukishaijenga utawaambia familia yako na watu wengine ambao watakubali, ili siku moja nitakayokuambia mtaingia kwenye safina hiyo ili muweze kuokoka. Hasa maji yanayokusudiwa kutakasa dunia yote ni yale ya ubatizo. Sasa maji tunayoona kwenye kitabu hiki, kwenye sura hii ya inayotuambia kuhusu maji yaliyozamisha watu kwenye gharika ya kitabu cha Noa hapa kwenye Biblia, tunaona kwamba ni gharika ndiyo ilikuja kwenye mstari wake wa 7. Wanatuambia nini? Kwamba hapa wanatuambia Mwenyezi Mungu akamwambia Noa, ingia ndani ya safina wewe pamoja na jamaa yako yote, kwa maana kati ya watu wote wanaoishi nyakati hizi zako Nimekuona wewe peke yako kuwa mwadilifu mbele yangu. Chukua pamoja nawe wanyama wote walio safi, dume na jike saba saba, lakini wanyama walio najisi chukua dume na jike wawili wawili. Sasa hapa siwezi nikasoma yote, ninachowajulisha ni kuambia kwa mvua hii, maji haya yaliyonyesha hapa hiyo dunia ya Noa alikuwa anaishi ilikuwa inaitwa gharika, gharika kuu, gharika kuu. Sasa inaonyesha nini? Kusafisha dunia, kwa sababu dunia ilikuwa inajaa waovu. Ndiyo sababu Mungu akasema kwamba wewe Noa, tayarisha safina ili uweze kuingia kwenye safina hiyo wakati gharika kuu ikianza. Sasa mvua hiyo, maji hayo ya kutakasa dunia, ya kutakasa dunia hiyo, tunaona kwamba yalikuwa yanamaanisha nini? Yanamaanisha ubatizo tunaopata siku hizi za kumpata Mwenyezi Mungu Yesu Kristo aliyekuja ili tuweze kuokolewa. Sasa ubatizo unaonyesha ishara ya mtu anayesafishwa. Na maji haya yaliyokuja kwenye wakati wa Noa kusafisha dunia iliyokuwa inajaa uadilifu, inajaa ubaya, Noa basi ndiyo sababu Noa alianza kazi hii ya kuandaa hii safina ili waweze kupona, ili maji haya ya Asia yasiwaangamize. Sasa maji hayo ndivyo nimekuwa nawafundisha sasa hivi, ni yale yanayoonyesha ubatizo tunaopata siku ya leo. Ukibatizwa unasafishwa kabisa. Unasafishwa nini? Kwanza unaondolewa dhambi ya asili. Ukiondolewa dhambi ya asili unaitwa mtoto wa Mungu, unaandikwa kwenye kitabu cha watoto wa Mungu, unazaliwa mara ya pili. Na safina ambayo iokoe watu ni kanisa. Safina hiyo iliyokuwa inaokoa Noa na wenzake waliokuwa pamoja kwenye safina hiyo inaonyesha ni ishara ya kanisa. Ilikuwa ishara ya kanisa. Kanisa sasa hivi ndilo linatuweka sisi sote ili tuweze kuwa ndani ya kanisa hilo liweze kutusaidia kwa kufuata na kuendelea njia yetu tukielekea pale pale kwa ufalme wa Mungu. Ni kanisa ambalo ni lazima kwa wokovu, kama vile ubatizo unaotuingiza ndani yake. Ubatizo unapatikana wapi? Unapatikana ndani ya kanisa. Kanisa kama mama yetu linatusaidia ili tuweze kuwa na mama anayetunyonyesha, alafu ubatizo ukatusafisha zile dhambi, kwanza dhambi ya asili na dhambi zingine ambazo mwanadamu anaangukia ndani wakati anaishi hapa duniani. Tukisonga mbele basi tunaona kwamba uso wa nchi ulipokwisha takaswa na maji, njiwa akarukaruka akachuma tawi la mzeituni unaozaa matunda ya kutengenezea mafuta. Sasa wakati mvua ilipoanza kunyesha, ilinyesha siku nyingi. Baada ya siku hizo mvua ikapungua. Ikishapungua, ili Noa ajue kwamba mvua ilipungua, alimwacha njiwa. Njiwa karuka. Akiruka mara ya kwanza njiwa alirudi kwa sababu alikosa mahali pa kutia miguu yake. Alafu kwa mara ya pili Noa alirusha njiwa huyo akaenda kwa kurudi, akirudi na tawi la mzeituni kinywani. Sasa hiyo tawi la mzeituni wanatuambia kwamba ndipo kunatoka mafuta, mafuta yanayotusaidia. Mnajua kwamba wagonjwa wanapakwa mafuta, wanaokaribia ubatizo wanapakwa mafuta, mapadri wanakiwa wanapata upadirisho wanapakwa mafuta. Yale mafuta yanayotoka kwenye mti wa mzeituni yanakuwa na ishara kubwa sana kwa kutakasa mwanadamu. Njiwa akaonekana tena juu ya maji siku ya ubatizo wa Yesu, ambapo alipakwa Roho Mtakatifu na kuyatia maji nguvu ya kutakasa watu. Maji na mafuta ndiyo mwanzo mpya wa binadamu. Sasa hapa tunaona kwamba wakati wa ubatizo wa Yesu na siku hiyo njiwa alionekana.
Ile ishara ya Roho Mtakatifu alionekana akisimama juu ya kichwa cha Yesu. Sasa na sauti ya Mungu ikasikika mbinguni. Tukiona njiwa kuna kitu na ishara. Sasa njiwa tulimuona wapi? Tumeona katika kitabu cha Mwanzo hapa kwenye wakati wa gharika, gharika likipungua Noa alimtuma njiwa. Sasa wakati wa ubatizo wa Yesu, njiwa tunamuona anasimama juu ya kichwa cha Yesu. Sasa na mafuta haya vina ishara kubwa ndani ya kanisa letu. Sasa mafuta nimesema kwamba mafuta yanasaidia mtu ili aweze kumupa nguvu ili aweze kukomaa vizuri. Mara alipotoka safinini Noa alimtolea Mungu sadaka iliyompendeza, hata akaahidi hataangamiza tena binadamu kila anapostahili. Sasa wakati mwisho wa gharika hapa duniani, Mungu na Noa walifunga agano. Sasa kwanza Noa alimtolea dhabihu, alimtolea sadaka. Sadaka ya nini? Sadaka ya kumpendeza, sadaka ya kumshukuru, akisema kwamba Mungu, shukurani za dhati zikwendee kwa sababu uliniokoa na familia yangu. Waliokubali kuingia pamoja nami na kwenye safina tuliokolewa. Sasa Noa akamtolea sadaka, sadaka ya shukurani. Sadaka ya shukurani. Hapa siwezi nikapapita bila kusisitiza kidogo. Mungu akitutendea mambo mazuri hapa duniani ni bora kumtolea sadaka ya shukurani. Sadaka ya shukurani ni kujua kwamba Mwenyezi Mungu, Mungu wa hekima, Mungu wa upendo, tunapaswa kumtolea sadaka, kwenda mbele yake tukisema kwamba shukurani. Tunaweza kuleta zawadi au tunaweza kuleta kila kitu kama ishara ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ni bora Mungu akitendea kitu maishani mwako, simama, nendeni kanisani pale kwa mama yetu kanisani, ili uweze kumtolea shukurani na kusema asante Mwenyezi Mungu, ulinilinda, uliniokoa. Kama Noa hapa wakati mwisho wa gharika alifika mbele ya Mungu akimtolea dhabihu na sadaka. Mungu basi akaagana akasema kwamba sitaangamiza tena dunia, nitailinda hadi. Tumevisikia hapa tukiendelea na somo letu. Sadaka hiyo ni mfano wa ile ya Yesu msalabani. Agano la Kale na Agano Jipya kuna uhusiano. Mnaona kwamba sadaka Noa aliyotoa, alimtolea dhabihu nzuri sana. Mungu alisikia harufu akapendezwa na harufu hiyo. Ilikuwa ni agano la zamani, agano la kale. Sasa agano jipya ni Yesu. Yesu Kristo anajitoa yeye peke yake msalabani kama sadaka inayopendeza. Ilikuwa sadaka ya kutosha, sadaka kamili ya kuokoa mwanadamu pale msalabani. Hiyo sadaka inayoadhimishwa katika Ekaristi. Sisi siku za leo sadaka hiyo inaadhimishwa katika Ekaristi. Tunapokea Yesu kwenye sadaka ya Ekaristi kanisani. Ikituondolea adhabu nyingi na kutuletea huruma. Sasa si adhabu tu kuondolewa adhabu, hapana, na huruma. Tunahurumiwa na Mwenyezi Mungu. Mungu anatusamehe, akatupa huruma kwa mambo mabaya tuliyoyafanya, alafu tukapewa nguvu za kuendelea safari yetu. Tukiangalia basi, hatuweze kwenda hatua kwa hatua kwa sura kwa sura ya kitabu, hapana. Acha tukaangalia sura ya 18. Kitabu hiki sura ya 18 tunaona ni wageni. Wageni walipokuja wakitoka wapi? Ni wageni wanaokuja ili waangalie kinachoendelea hapa duniani. Mungu anathibitisha ahadi yake. Kwenye kitabu hiki tunaona kwenye sura ya 18 inachora nini? Sura hii ya 18 inamchora kama mtu mkarimu sana kwa wageni, Abrahamu. Abrahamu basi, sijawaambia Abrahamu, nikirudi kidogo nyuma, nikiangalia kwenye mstari wa 12 tunaona wito wa Abrahamu. Abrahamu aliitwa. Mungu akamwambia, simama utoke hapo kwenye Uri ya Wakaldayo uende kwa nchi nitakayokuonyesha. Basi Abrahamu alichaguliwa namna gani? Alichaguliwa kwa sababu Mungu alikuwa anajua kwamba huyu Abrahamu ndiye atakuwa babu wanaotumaini, babu wanaotumaini, kwa sababu yeye alitumaini, alitumainia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alimwambia Abrahamu, simama uende. Akaenda bila kujua mahali anakoenda. Labda siku hizi za leo sisi tunakutumainia kwa sababu tunajua, tulishafundishwa Yesu alikuja, alishafika, lakini Abrahamu hakujua hata kitu kimoja. Ndio sababu wanasema ni babu wanaotumainia, ni babu wanaokubali, babu wa wale wote watakaomfuata Mwenyezi Mungu. Basi Abrahamu alienda safari, mnajua historia, sijapenda kuingilia yote, lakini nataka tuingie tuangalie kwenye mstari sura yake ya 18 mwa kitabu cha Mwanzo sura ya 18. Hapo Mwenyezi Mungu anafanya kitu kizuri sana. Anafanya kitu cha kumuonyesha kwamba Abrahamu huyo ninayowaambia alikuwa anakuwa na uhusiano mkubwa. Sasa sura hii inamchora kama mtu mkarimu Abrahamu, rafiki wa Mungu anayestahili kuambiwa yote. Kwa sababu gani? Anastahili kuambiwa yote kwa sababu alikubali. Alikubali akasimama akaenda, akatoka kwa mababu zao pale Uri ya Ukaldei, Ninivi, akaenda akaelekea mahali Mungu alimuonyesha bila kupajua. Ndio sababu Mwenyezi Mungu akamuonea kabisa ni mtu mzuri, rafiki wa Mungu anayestahili kabisa. Sasa tunaweza kuona kwamba wageni wake watatu ambao ni kama mtu mmoja tu wanaodokeza Utatu Mtakatifu. Kwenye mstari huu wa 18, kwenye sura hii ya 18, kitabu hiki cha Mwanzo, tunaona wageni watatu wanakuja, wanaelekea wapi? Wanakuja kwa Abrahamu. Hawawezi kupita bila kufikia hapa. Historia tunaijua inayoenda. Wanatuambia nini? Wanatuambia kwamba watu hawa wanaonyesha ishara ya Utatu Mtakatifu. Ndiye Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Walikuja kama wageni. Abrahamu akawapokea kwa ukarimu mkubwa. Aliwalaki wakiwa mbali, akasema kwamba watu wa Mungu, msiendelee njia yenu, simama kidogo ili niweze kuwasaidia, niwape kinywaji na niwape chakula. Akapita pembeni huko, akaambia watumishi wake, haraka mfanye, mtayarishe nyama, nyama nzuri, nyama nono na maziwa ili muweze kuletea wageni. Wakafanya haraka wakawaletea. Sasa wageni hao wakamwambia Abrahamu, mke wako Sarai yuko wapi? Akasema kwamba yuko karibu. Wakasema kwamba tutarudi mwaka ujao wakati Sarai atakuwa na mtoto. Mnajua kwamba Mungu alikuwa pamoja na Abrahamu, akamwambia kwamba wewe kwa sababu ya ukubali ya kutumainia nitakupa uzao mkubwa. Mungu Abrahamu akajibu, hapana, mimi niliishi, unaona ni mimi nimeshazeeka na mke wangu anazeeka, sisi tunavyotuaidia vitafika namna gani? Sasa Mungu akamwambia wewe ukubali tu, wewe tumainia tu, utaona Mungu atakavyovifanya. Sasa wakati huu mitume wa Mungu wanakuja, hawa watu watatu wanamwambia tutarudi mwaka ujao ukiwa una mtoto. Mkumbuke nyuma kidogo mistari ambayo hao sura ambazo sijagusa, wanatuambia wakati Abrahamu alikosa tumaini, akamsogelea yule Hagai, wakazaa mtoto anayeitwa Ishmaeli. Lakini huyo hakuwa wa agano. Wa agano ni wa sasa hivi tunayomsikia, watu watatu wanaleta habari kwamba atazaliwa. Mungu alimdai Abrahamu asadiki kwamba anaweza yote kama atakavyomdai Bikira Maria, naye alidumu kumuomba awahurumie waovu kwa ajili ya waadilifu. Sasa tukiwa tunaangalia namna gani watu waliishi baada ya gharika, watu walizidi kuishi bila msimamo wa kupendeza Mwenyezi Mungu. Ndiyo sababu na watu hawa wanakuja wakileta habari hiyo ya kuzaliwa kwa mtoto Abrahamu, lakini wanakuja na kuangalia mambo yanayokuwa Sodoma na Gomora. Ndiyo njia wanaelekea, ingawa wanapita kwa Abrahamu, wanaelekea ile njia ya kuelekea Sodoma na Gomora. Lakini Abrahamu anawaambia msiendelee, simama kidogo ili mtumishi wenu awapokee kidogo.
Aliwapa kile chakula. Mnajua, mkisoma Biblia sura yake ya 18 mtaona historia ya kupendeza. Sasa wakati huu wanatuambia kwamba kama Abrahamu alizidi kusadiki ni nini sawa na Bikira Maria alisadiki akifikishwa habari ya kusema kwamba atamzaa Yesu. Bikira Maria hakuwa na mume, lakini alikubali kusema kwamba hivyo vitendeke kama ulivyosema, akimwambia malaika Gabrieli. Na Abrahamu alikubali, ingawa alipoteza subira, akazaa mtoto kwa Hagai, akazaa Ishmaeli, lakini mtoto wa agano ni Isaka, tutaviona kwenye mambo yatakayofuata. Sasa Abrahamu tujue namna gani alivyoombea, aliombea wale watu wa Sodoma na Gomora, aliwatetea. Mungu wanazungumza, wanaongea, mkisoma mtaangalia. Waliongea akisema kwamba ukikuta watu hawa, idadi ya watu hawa, je, utaangamiza Sodoma? Mungu akisema kwamba nikipata watu kama hawa, Sodoma yote itasamehewa. Waliendelea kuzungumza, waliendelea kuongea, lakini Mungu hakupata watu hao walingana na idadi hiyo mjini Sodoma na Gomora. Lakini kulikuwa yule Loti na mkewe. Mnajua vilivyokuwa kwa Loti na mkewe, na mke wake pia aliangalia nyuma. Sasa vilivyotokea kwenye kitabu mnaweza kuviona. Tuangalie mstari wake wa 19, sura yake ya 19 inavyotuambia. Inatuchorea uovu wa watu ambao huko Sodoma ulizidi hata kumdai Mungu alipe kisasi. Lakini kati yao mwadilifu akaokolewa, isipokuwa mke wake akaja kuadhibiwa kwa sababu aliangalia nyuma kinyume cha agizo la Bwana. Sasa hivyo ndivyo nimekuwa nawaambia vilivyotokea Sodoma na Gomora kwenye sura yake ya 19 tunavyoona. Tujiangalie basi sura yake ya 21. Nataka niharakishe tuangalie kwamba kitabu cha Mwanzo hatuwezi kumaliza siku nyingi kwenye kitabu cha Mwanzo, ingawa ni kitabu cha msingi, lakini bora tuangalie, tuambie muhimu kwa mambo muhimu sana, tuangalie namna gani. Sasa mstari wake wa 10 wa 21 unatuambia nini? Mstari wa 11 ni kuzaliwa kwake Isaka, yule mtoto wa Abrahamu. Huyu alizaliwa kwa sababu alitoka kwenye agano la Mungu na Abrahamu. Mstari huu basi unatusimulia jinsi Mungu alivyotimiza ahadi yake kwa kumjalia Sara amzalie Abrahamu mtoto Isaka katika uzee na utasa. Tukumbuke kwamba Sara alikuwa mzee, tena alikuwa tasa, hakuwa na uwezo wa kuzaa, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu hakuna kitu kinachoshindikana. Mungu kwa sababu aliagana, anawapa agano lake linatimia. Agano lake linatimia sasa, latimia agano la Mungu na Abrahamu linafika. Isaka ni mtoto wa imani, si wa mwili, ni mtoto wa imani. Abrahamu alitumainia, akawa na imani, sasa nakuja. Lakini Isaka mkumbuke kwamba ni mtoto wa mwili kwa sababu hakuwa ni mtoto wa kutumainia wa imani. Hapana. Tofauti na Ishmaeli, mtoto wa mtumwa, ni mtumwa yule Hagai ambaye hastahili kurithi pamoja na mdogo wake Isaka, kwa sababu hawawezi kupata urithi wa pamoja, kwa sababu huyu ni mtoto wa mtumwa, mwingine ni mtoto wa imani, yule Mungu aliagania Abrahamu kwamba atazaliwa. Tuangalie kwenye mstari wa 22, tunaona Abrahamu anamtoa Isaka sadaka. Mstari huu, sura hii ni sura ya kupendeza, ina ishara kubwa sana. Ndiyo sababu ninapenda nisimame kidogo ili mjue yanayoendelea kuhusu sadaka Mungu, sadaka Abrahamu alitolea Mungu. Sasa mjue kwamba Mungu alimwomba Abrahamu ili aweze kumtolea mtoto wake. Kwa imani ya Abrahamu, Abrahamu alikubali, akaelekea kwenye mlima Moria, akaenda ili aweze kumtolea sadaka Mungu, kwa mtoto amtoe kama sadaka kwa Mungu. Wakati walipofika huko waliulizana, mtoto akamuuliza, naona kuni lakini sadaka sioni. Abrahamu akasema, Nyamaza, Mungu atajionea sadaka. Abrahamu akashika mtoto, akamfunga, akamtia kwenye juu ya kuni. Wakati amefika ameshika kisu ili aweze kumushika, Mungu akasema, Abrahamu, akiitia mbinguni, Abrahamu, nimesikia, nimeona imani yako, nimeona upendo wako, usijali, nimeshakuona. Akaangalia pembeni, akamuona kondoo, akamtoa kama sadaka kwa nafasi ya mtoto wake. Sadaka hii ya mtoto Abrahamu, ya mtoto wa Abrahamu, mtoto Isaka, inamaanisha kitu kizuri sana, kitu kikubwa. Ni Yesu atakayejitoa msalabani ili sisi tukombolewe. Siku ya leo basi mimi naweza nikateremshia nanga hapa, lakini nikiwaambia kwamba kitabu hiki cha Mwanzo kinatuambia mambo mengi. Tumeangalia Noa wakati wa gharika kuu. Sasa gharika ilipomalizika, Mungu alionyesha huruma kwa Noa. Wakafanya agano wakisema kwamba tangia sasa sitaangamiza watu kwa sababu nimeona upendo unaokuwa nao. Harufu ya sadaka ulionitorea inanipendeza. Sasa ninawahurumia wanaoishi duniani. Tumemwona Abrahamu wakati alikuwa anatetea watu wa Sodoma na Gomora. Ni upendo huu wa kumtetea mwenzako, mkimwona kwamba anaangukia kwenye dhambi, muombee ili Mwenyezi Mungu amsaidie. Ingawa hakuwapata watu hapo Sodoma na Gomora, Loti alipatikana mjini huko. Tuwaombee wenzetu ili waweze kuokolewa kwa ajili ya ombi letu. Tumeona sadaka ya Abrahamu akitoa mtoto wake, yule mtoto wa imani. Sasa sadaka hii inakuwa kama ishara ya Yesu Kristo atakayejitolea msalabani. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki na kuwatendea mema. Mpende Biblia, mpende kuisoma. Kuna mambo mengi. Ni chemchemu ya uzima wetu, ni chemchemu ya huruma ya Mungu. Ukisoma Biblia ukiwa na imani utajua mengi. Utakuwa unajua kwamba ni Mungu anatuambia. Kwanza ukiwa unasoma Biblia unajua ni Mungu anazungumuza. Ni Mungu anazungumza kupitia maandishi matakatifu. Kwa sababu maandishi tumeona kwamba yanaandikwa namna gani? Yanaandikwa kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu, lakini ni Mungu anasema, ni Mungu anazungumuza. Bora ndugu wapenzi na wasikilizaji wa televisheni ya Kanisa la Katoliki, ninawatakia kila laheri, lakini kiwazinduria kuwa mnasoma Biblia na kuipenda na kuingia ndani ya tafsiri. Biblia inatafsiri nini? Inatafsiri upendo wa Mungu, kwa sababu tumesema kwamba tunasoma Biblia kwa mfululizo wa wokovu wetu. Ukisoma Biblia, jaribu kuisoma kwa macho ya kuwa ni mfululizo wa wokovu wa binadamu. Asante sana, tuzidi kuwa pamoja nasi, tuzidi kuonana na kusoma Biblia. Mwenyezi Mungu akitutendea maisha, tuonane tena kwa masomo yatakayofuata. Mwenyezi Mungu awabariki. Hata tukamuombe Mwenyezi Mungu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Sifa kwa Baba na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu, kama ilivyokuwa mwanzo, sasa na siku zote na miaka ya milele. Amina. Na kusalimu Maria, umejaliwa neema, Bwana yunawe. Mbarikiwa kuliko wanawake wote, na mtoto wa tumbo lako Yesu amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na wakati wa kufa kwetu. Amina. Mwenyezi Mungu abariki kila yeyote atakayetazama na kufuata kipindi hiki cha masomo ya Tujifunze Biblia katika lugha ya Kiswahili. Asanteni. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Pacistv, ta vie renouvelée en Jésus-Christ.